Yes, karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mchox International inayopatikana kwenye YouTube, lakini vile vile wewe ambaye unatufuatilia kwenye Swahili 24 Podcast inayopatikana kwenye Anchor.fm, Amazon, YouTube, Spotify, lakini na maeneo mengine yote ambayo Swahili 24 Podcast unatusikiliza. Karibu sana. Story ambayo tuko nayo mezani si nyingine ni story ya Ukumwene iliyoandaliwa na kusomwa kwenu na mimi Mchox International, Mchox Mchopanga, ambaye ndio mtunzi na msimuliaji wako wa siku ya leo. Tunaanza story yetu kwenye sehemu ya kwanza ya historia Ukumwene. Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mchox International. Gari aina ya Toyota Fun Cargo yenye namba za usajili T221 DBA yenye rangi nyeusi iliyonakshiwa na viplastiki vya rangi nyekundu kwenye milango yake ya mbele na ya nyuma inapaki pembezoni mwa duka la mzee Sudi. Kisha anashuka kijana mtanashati, maji ya kunde, na kimuonekano anaonekana ni msomi ambaye kwa haraka haraka basi unaweza kusema ni kijana anayefanya kazi nzuri. Anaelekea dukani na kuanza kuulizia mahitaji yake. Kijana anamsalimia mzee Sudi. Habari mzee. Mzee anajibu, salama mjukuu wangu, ujambo? Kijana anasema, si jambo, shikamoo mzee. Mzee Sudi anajibu, marahaba, una shida gani? Kijana anasema, mzee, una soda baridi hapa? Mzee Sudi anamjibu, mjukuu wangu, unaona kabisa tupo porini huku, hata umeme bado hujafika, nawezaje kuuza vinywaji baridi? Kijana anamwambia, hapana mzee, nilijua mnatumia umeme jua. Hata hivyo sikuna ule umeme wa REA, ina maana hujafika kwenye kijiji chenu. Mzee Sudi anamwambia, mjukuu wangu, huku kwetu tumesahaulika kwa kila kitu, yani tupo nyuma kama wanyama vile. Kijana anamwambia, usiseme hivyo mzee Sudi, endeleeni kusubiri tu, mtaletewa tu umeme. Mzee Sudi anamwambia, haya, nikupe nini tena kingine mjukuu wangu, maana unaonekana unatoka mbali. Kijana anamwambia, ni kweli mzee wangu, ninatoka Dar es Salaam, nimekuja mara moja tu huku kijijini kwenu, na kilichonileta kikubwa ni baada ya kuambiwa hapa kijijini kwenu mmebarikiwa na ardhi nzuri yenye kustawisha vizuri mazao. Nimekuja kujaribu kulima kitunguu. Mzee Sudi anamwambia, una mwenyeji yoyote hapa kijijini? Kijana anamwambia, hapana mzee wangu. Kwa hiyo hii ni mara yako ya ngapi wewe kuja hapa kijijini kwetu? Kijana anasema, hii ni mara yangu ya kwanza mzee. Na huna ndugu yoyote hapa kijijini? Kijana anajibu, ndiyo mzee. Mzee Sudi anatoka dukani kisha anamfuata yule kijana pale nje, anamuita mke wake ili amletee vistuli waweze kukaa na yule kijana ajaribu kumsikiliza vizuri. Mke wa yule mzee anatoka na vistuli viwili na kuviweka chini wakae. Kijana anasimama anasalimiana na mke wa mzee Sudi kisha anamsikiliza mzee. Mzee Sudi anamwambia, mke wangu, naomba ubandike chai angalau huyu mgeni akate kiu, japo ametaka soda, lakini kama unavyofahamu soda hapa kwetu ni za moto, hakuna soda baridi. Mke anajibu, sawa, tena na bahati na moto upo bado, maana nilitaka kuzima kuni zangu muda si mrefu. Wakiwa katikati ya maongezi ndipo yule kijana anajitambulisha kwa majina kwamba anaitwa Daudi Kisoki na ni afisa mikopo katika benki ya wananchi makao makuu pale Posta. Waliongea kwa urefu zaidi na hata mzee Sudi kumpongeza Daudi kwa lengo lake la kujiongezea mbinu mbadala za kujitafutia kipato, kwa maana kwa umri ule ni vyema zaidi ya kujitafakari nje ya boksi. Katika maongezi yale ndipo mzee Sudi akamuuliza tena Daudi, sasa hapa umefikia wapi? Daudi anasema, mzee wangu, hapa mimi sina pa kufikia, na hapa nataka nimalize na maongezi niende nikatafute nyumba kulala wageni. Daudi anamwambia mzee Sudi. Mzee Sudi anamwambia, sasa unataka utoke hapo uende ukatafute nyumba kulala wageni? Mbona nyumbani kwangu kuna nafasi nzuri? Daudi anamwambia, enda tafuta nyumba kulala wageni yoyote, si zipo hapa kijijini. Mzee Sudi anamwambia, hapana mjukuu wangu, huwezi kwenda kulala huko wakati nyumba ipo hapa, au kwa kuwa mimi sio ndugu yako? Daudi anamwambia, hapana mzee wangu, nitakuja kulala siku nyingine, acha leo nikijue kijiji chenu kwanza. Mzee Sudi anamwambia, sawa mjukuu wangu, ngoja nikupe mtu wa kukusindikiza usije ukakutana na maharamia, maana kijijini kwetu kuna watu wa kila aina hapa. Daudi anamwambia, sawa mzee, nitashukuru. Daudi aliingia kwenye gari yake huku akisubiri mwenyeji wake atokee amsindikize. Ghafla upande wa pili wa barabara anavuka binti mmoja aliyevaa sketi nyekundu ndefu ya shule na shati la mikono mirefu jeupe. Kichwani amesuka nywele, anaonekana akiingia ndani kwa mzee Sudi. Daudi alijiuliza maswali mengi juu ya uzuri wa yule binti bila ya kupata majibu, lakini kama haitoshi alitaka kujua kama ni binti wa mzee Sudi au ni mgeni wa nyumba ile ya mzee Sudi. Mzee Sudi alitoka ndani na kumwambia Daudi aende tu huko juu na aulizie sehemu za kulala wageni, ataelekezwa, maana pale ndani hapakuwa na kijana kumsindikiza.
Na alimuomba kama atakosa pa kulala arudi tu nyumbani wala asiogope. Daudi aliitikia sawa, huku mawazo yakiwa kwa yule binti aliingia kule ndani. Daudi aliwasha gari na kuelekea mitaa ya kijijini, kijiji kilichochangamka, ili aweze kupata chumba na aweze kujipumzisha na ikiwezekana kesho aendelee na ratiba zake za kutafuta shamba. Alifika katika kijiji cha pili kilichojaa shamra shamra za wafanyabiashara mbalimbali kama vile pombe za kienyeji, nyama za kuchoma, vyakula, vitu vya nyumbani na kadhalika. Alisimamisha gari kisha akamwona kijana mmoja na kumuita, "Dogo samani, njoo mara moja." Kijana akasogea. "Naweza nikakuuliza kitu?" Kijana akamwambia, "Hamna shida bro, niulize." "Samani, hapa naweza kupata hoteli maeneo haya?" Dogo akamwambia, "Bro, huku hoteli hatuna, ni guest tu, tena ni guest bubu. Tena labda uende kijiji cha mbele, kwa hapa sidhani kama zitakufaa." Daudi akamwambia, "Unaweza kunisindikiza?" Dogo akasema, "Haina shida bro." Daudi akamwambia, "Usijali, nitakupa hela kurudia." Dogo akasema, "Wala haina shida." Dogo akapanda gari na kuingia ndani, kisha wakaanza kuelekea kwenye kijiji kinachofuata. Wakiwa kwenye gari, Daudi na Shebi walikuwa wanapiga stori tofauti tofauti. Daudi akamuuliza yule kijana, "Unaitwa nani mdogo wangu?" Kijana akajibu, "Mimi naitwa Shabani, ila hapa kijijini wananiita Shebi." "Ah, vizuri. Shebi, unajishughulisha na nini hapa kijijini?" Shebi akamwambia Daudi, "Mimi bwana, kazi yoyote nafanya, lakini mara nyingi huwa tunabeba mizigo kule mashambani. Mazao yanapotoka sisi huwa tunabeba na kuleta masokoni." Daudi akamwambia, "Sasa kama masoko mashambani kukiwa kuna mazao?" Akasema, "Huku tunalima mazao tofauti tofauti brother. Kwa maana hiyo ni uhakika kupata mazao, lakini kama hapa tukikosa basi huwa tunaelekea kijiji kinachofuata." Daudi akamwambia, "Okay, unabeba mizigo ya mashambani. Sasa hizo kazi za msimu au kila siku mazao yanatoka?" Shabani akamwambia, "Bro, huku tunalima mazao ya aina tofauti tofauti, kuna maharage, nyanya, nyanya chungu, nyanya maji, mpunga, vitunguu, mahindi na viazi. Kwa hiyo kila siku watu wanavuna. Japo huwa tutegemei hapa kijijini kwetu, tunavuka kijiji cha tatu kutoka hapa kinaitwa Chabi. Ama siku nyingine tunavuka mpaka kijiji cha nne huko panaitwa Mtwivila." Daudi anasema, "Da, mnapambana sana ise." Shebi anamwambia, "Ndio hivyo brother, hatuna elimu, acha miili yetu iumie. Bro, kunja kushoto hapo kwenye hilo geti. Hapo hapo kwenye hilo geti jekundu. Piga honi, watakuja kutufungulia." Daudi anapiga honi kisha anasikilizia kidogo. Baada ya dakika mbili anatokea dada mmoja ambaye ni mhudumu. Kabla hajafungua geti anatoka na kuwachungulia kina Daudi. Anaonekana ni mtu anayefahamiana na Shebi. Shebi, "Mama Mingoi, mambo vipi?" Shebi anamuuliza yule mama. Mhudumu anasema, "Safi Shabani, mambo vipi?" Shabani anasema, "Poa. Aise, kuna vyumba hapa kwako, nimemleta bro wangu hapa." Yule mhudumu ambaye anafahamika kwa jina la Mama Mingoi anamjibu, "Ya, kimebaki kimoja kama bahati. Leo tuna ugeni, si unajua kesho kuna mnada, kwa hiyo wafanyabiashara wengi wameingia mapema." Shabani anamwambia, "Ah, poa, tupatie iko chumba." Daudi anaingiza gari kisha waweze kuingia chumbani na kuweza kufanya malipo. Daudi anamuuliza nani Shebi, "Umesema huyu mama anaitwa Mama Mingoi?" Shabani anamwambia, "Ndiyo." Daudi anasema, "Ana mtoto anaitwa Mingoi?" Shabani anamjibu, "Hapana, hana mtoto anaitwa Mingoi. Bro, huyu mhudumu anapenda sana wanaume. Kama hivi akiona wateja wenye pesa huwa anajichekesha kisha analala nao mpaka asubuhi. Wakishamwachia 5,000, 3,000 kwake ni sawa tu. Kwa hiyo tunamuita Mama Mingoi tukiwa tunamaanisha mama mwenye huruma, yani kila mwanaume anamhurumia." Daudi anashangaa, "He, hii ya leo kali. Haya, tuingie ndani asije kusikia kwamba tunamsema akatunyima hata chumba chenyewe." Kisha wanaanza kucheka wote wawili. Mama Mingoi anawakaribisha wateja wake, "Karibuni ndani." Daudi anasema, "Haya, asante." Shebi anamwambia Mama Mingoi, "Mama Mingoi, bro wangu huyu amekuja na mke wake, sema shemeji tumemwacha kwa mama mara moja, tutamfuata baadaye tukishapata chumba." Mama Mingoi anamjibu, "We nawe, kwani nimekuuliza?" Huku akiminya akifinya mdomo wake kwa pembeni. Shabani anacheka huku anamkaribisha Daudi kwenye kile chumba na kumwambia apaki mizigo kisha Shabani aweze kuendelea na safari yake. Shabani anamwangalia Mama Mingoi kwa kutabasamu. Mama Mingoi anamjibu Shabani, "Kwenda, mambo ya kuhusu unayoingilia." Shabani anacheka kisha wanalipa kwenye kile chumba na kutoka nje. Nini kitaendelea kati ya watu wawili, Mama Mingoi pamoja na Daudi? Lakini nini msimamo wa Daudi kwa yule binti aliyemwona kule kwa mzee Sudi? Mimi na wewe hatujui nini kinachoendelea. Katika sehemu ya pili tutakuwa na majibu ya maswali yetu haya. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Mchox International, Mchox Mchopanga. Bye bye.